Sumaku na vijiti vikavu pamoja na misumari inavuta nini?
Vyuma.
Inavuta vyote.
Hamna.
Harika wote kae. Sumaku inavuta vitu vya nini tu?
Ya chuma.
Vya chuma vyenye asili ya sumaku. Haivuti majani, haivuti miti mikavu, haivuti kitu chochote, haina uhusiano navyo. Ukiona wewe unavutwa na wanaovaa nusu uchi, maana yake una shida kwenye moyo wako.
Amen.
Usiambie watu wamekaa vibaya, wamenishawishi. Kwani ukikaa hapo nyumbani mama yako akakaa vibaya, unasemaje sasa? Unavutiwa? Ama ni dada yako amekaa vibaya na wewe umekaa hapo, ikatokea bahati mbaya, huwezi ukasema ngoja labda amekaa vizuri, ngoja niangalie tena. Huwezi ukafanya hivyo. Kama mtu amekaa vibaya, mtu amevaa vibaya, kwa sababu umekwisha kuwa mfu. Hicho ndicho Yusufu alisema kwa yule mama, mama mke wa Potifa, mimi nimeshakuwa marehemu, huwezi kunipeleka mimi kwenye anasa hiyo, nimekwisha surubiwa pamoja na nani? Dhambi zinatutesa kwa sababu hatujafa, na kazi ya injili leo imeathirika, kwa sababu alipotuita tukaitika, tukakataa atufinyange ili tufae. Tunawaendea watu na wanatujua tulivyo wahuni, wanatujua tulivyo wababe nyumbani. Hatujafa bado. Mila na desturi za Tanzania ziko kichwani. Mila na desturi na tamaduni za Kia zinaongoza ndoa, zinaongoza ujana, zinaongoza namna ya kula, zinaongoza namna ya kuvaa. Kwa nini dunia bado imevutia kwangu? Kwa sababu hata dunia haijafa kwangu, haijafa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Paulo anasema wale waliokutana na Kalvari, nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwa nani? Na wakija kwangu tutakufa pamoja nao, tutazikwa pamoja nao, tutafufuka pamoja nao. Hiyo ndio maana ya ubatizo. Maana yake Mungu ana ajenda ya kutuua. Anaua hii nafsi, utu wa kale, anaua na ulimwengu. Inakuwa ni maiti mbili. Hakuna anayevutia kwa mwingine. Wakileta pombe haivutii, wakileta mitindo ya mavazi isiyofaa haivutii, wakileta mitindo ya nywele isiyofaa haikuvutii, wakileta habari ya vyakula visivyofaa havikuvutii. Umekwisha kufa na ulimwengu kwako umefanyaje? Umekwisha kufa. Hakuna mvutano kati ya marehemu wawili popote ulimwenguni, hakuna. Lakini kama Bongo Movie ina mvutano na wewe, kama habari ya muziki wa kizazi kipya unavutana na wewe. Na wakati fulani vijana ni wajanja, wameweka headphone hapa, halafu wanaanza wanatembea kama wana spring, kwa sababu ameweka huo muziki. Akikutana na mzee wa kanisa anaanza kusema amina, Bwana atukuzwe. Wewe unafikiri ni kwaya ndio wanasikiliza? Hamna. Uking'ang'ana kuchukua anabadilisha huku nani station. Yaani maisha ya namna hiyo, maisha ya kubabaisha namna hiyo. Ngoja niwaambie, vita iko ndani yangu, vita iko ndani yako. Ikiwa bado ulimwengu unaninasa, maana yake vitu vyenye sifa ya sumaku, vita ya vitu vya ulimwengu viko ndani yangu bado. Na ndio maana Yesu anasema nikiinuliwa juu, sasa mkuu wa dunia hii atatupwa nje, nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. Kama hatutazuia, Mungu atatuvuta, atakufa pamoja nasi, atazikwa pamoja nasi, akifufuka atatoka pamoja nasi. Mwisho wa maisha haya na mvutano wa kidunia uko Kalvari. Mnifate, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Ninapanda juu, nitapanda nanyi, nitawaletea kifo ili mfe kwa ulimwengu na ulimwengu ufe kwenu. Hapa ndipo mahali panapohitimishia sifa ya kufaa kuwa watendakazi pamoja na Kristo. Chochote asiyekufa katika maisha haya, hata angelijenga makanisa, hata angelihubiri watu wanasimama wanaokolewa, hakuna kitu ataivisha kwake. Kumtumikia Kristo kunaanza na kifo. Hatuwezi kutumika wakati sisi wenyewe hatujafa pamoja naye.